Hakika atatafunwa. Kwa hiyo hii ni salamu tosha, kwa sababu tulipiga hizi goli nyingi kwa Dar City wakasema hawa mmewaonea. Sasa tumepiga kwa mtu wao wa ligi ambayo wao walimfunga kwa magumashi. Penati alishika Mayele lakini ikawekwa penati. Kwa hiyo tumetoa dozi hii. Tuna hakika kabisa kwenye ligi atakoga 15 kwa sababu ile kipindi cha pili tumepiga goli ndogo tu kuliko za kwanza, kwa sababu tumepata huzuni kuwa wamefiwa. Kwa bahati nzuri nilikuwa napita pale muda wa mapumziko, naenda zangu toilet, nikakutana na Pasi Milioni Simba wa Ulaya. Nikamuuliza, bwana wewe mzee wa tathmini, siku zote unatoaga tathmini, leo kama zimepigwa pasi ngapi? Akaniambia, ndugu yangu, leo zimepigwa kama pasi milioni 6 hivi. Nikamwambia, ndugu yangu, hii hadi mpira unaisha si tutafika B1? Akaniambia inawezekana. Kwa bahati nzuri Mungu alinijali ya kuona mechi ya ile timu aliyotoka Chama na wale Gendarmerie, RS Berkane na wale Gendarmerie. Niliona nikaona kabisa wale RS Berkane beki zao pakacha, nikaona Gendarmerie beki zao pakacha, lakini nikaangalia mpira gani wanaotumia. Nilikuwa naona zikipigwa pasi tatu wanapiga mbele wanakimbia, zikipigwa pasi mbali tatu wanapiga mbele. Chama atacheza wapi? Chama anahitaji lipigwe draft, draft iwe nyingi, watu wakishafunguka unaweka pasi ya mwisho unafunga. Mpira kama ule labda Tuisila Kisinda kwa sababu swala mwenzao, lakini kwa Chama kule kweli hapawezi. Chama amesharudi na hakika watamtamani na Chama ana